Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hello guys, mko aje? Mi niko hapa, niko mzima. Venye mnaniona, hiyo ni umbwa. Venye mnaniona niko place mpya, place mgeni. Nimekaa huko nyumbani sana, nikaboeka, nikaamua nikuje nitembelee Bella. So huku ni kwa Bella. Then nimekuja hapa na sister yangu, nimemwambia abaki nyumbani, akaniambia ananipeleka, nikasema tu ni sawa, haina shida. So tushafika, tutapigia Bella akuja anifungulie juu niko hapa nje. Acha nimpigie, ndio nimempigia nikitoka. Acha nimpigie akuje. Niko na credit kweli basi. Sina credit. Na huku kuna baridi.
Hello.
Bella,
Eh, Sara wa Fred.
Sara Fred, Bella niko hapa nimefika.
Umefika kwa gate?
Eh,
Sawa, acha niweke huyo chini nikufungue.
sawa. So acha tungoje akuje. Na niita Sara wa Fred. Nasikia vizuri na hiyo jina vizuri sana. Eh, huku kuna baridi sana. But ni kuzuri. Ni kuzuri sana sana sana. Na huku kuna warembo kumbe. Kuna warembo wanakaa mwecheche. Naona kama huyu. Sasa tungoje sasa. Tusonge karibu ama tusimame hapa kwanza. Tumemletea hapa ka shopping kidogo. At least nikifika watoto wafurahie. Watoto wakuje. Unaweza fika mahali kwingine hata mtoto hataki kusonga karibu na wewe, hakuna kitu yenye umemletea. Hmm. Hata ndo huyo amefika. Bella, nimechoka na kuambia. Mama mjamzito amechoka, amejaa kila mahali.
Na bado unavaa heels.
Sasa, si ndio?
Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Hey. Na bado.
Eh,
Hebu nikusaidie mama mjamzito.
salimia sister yangu ndo huyo.
Karibuni.
Asante. Mama,
Sasa hii naona mimba natetemeka.
nani, wewe nakwambia ni mbaya.
Naona mimba natetemeka. Hey,
Utashika ingine ukitetemeka sasa.
siwezi shika.
Kwa nini?
Saa hii sishiki.
Eh,
Ile net naweka.
eh.
Saa hii sishiki.
Ushakuwa mjanja.
Mimi nishamaliza kuzaa. Mimi ndio mzaa.
Lakini sahii unakaa vizuri, umekaa petit, umerudi soko.
Nimerudi soko.
Mm. Sasa bado mimi sasa.
Nilikuja hapa nilikuwa natembea aje. Lakini mimi nakusaidia.
Sasa unacheka, si ndio? Cheka.
Karibuni.
Asante.
Huko watoto ndio wale wamenisumbua.
Kumenyamaza?
Nimewakazia wala.
Mm.
Nampenda kudili watoto wanne Sara hujapata hata mmoja.
Sijapata.
Mwingine amepanda kwa kiti. Mwingine ako huko nje anarusharusha mawe kwa kioo ya gari. Mwingine karibu kwangu.
Asante, acha nikuwekee mic.
Mimi nakupeleka aje?
Yeah. Bella, maneno ya mimba hata mimi siku hizi nilichoka naye.
Acha nikae hapa. Hmm?
Maneno ya mimba. Kwanza hii yangu ni mbaya.
Lazima tu ona sasa kama sijui ameweka wapi kitu yako. Anyway, ni watoto.
Utapata baadaye.
Eh.
Naona sasa natembea hii ni maziwa.
Mhm.
Hizi ni vitu za kutafuna.
Ndio kutema mate. Sasa nasikia mimba natoroka. Eh.
Kwanza kitu yenye inanisinya hata si mimba yenyewe.
Eh.
Ni hiyo mate.
Mhm.
Inanipea stress.
Itaisha.
Itaisha lini?
Sasa yuko trimester ya pili hapo.
Ya pili.
Eh, ikai kuisha hiyo. Hiyo.
Sasa hata unipei morali sasa jamani.
Trimester ya pili unafaa ukuwa ushamalizana na hizo manini.
Nakwambia nimemeza madawa, nilimeza madawa. Sasa hata
Daktari anasema aje kuihusu?
alisema tu nimeze madawa itaisha na nimemeza madawa hata haiishi. Sasa nimeamua tu kuachana na
So kukunywa maziwa uskip tena.
nasikia kutema na kunywa kila saa ndo sasa yani isikuje ama nitafune.
Lakini tunafaa kunywa maji.
Maji sitaki.
Sasa wewe aki mimba bila maji jamani.
Maji nakunywa hata
Maji unafaa kwanza unatembea nayo 2 liters daily. Unafaa kunywa 2 liters daily.
mbele utatema mate ama utakunywa maji.
Sasa sio maji, unaona the more unatema mate, unajua ni liquid unatoa.
Kama nitakunywa maji time yenye nakula hivi.
Eh. Mhm.
Nikimaliza immediately nakunywa maji.
Mm.
Hivyo imeisha. Siwezi kunywa tena time ingine.
Maji ndio unafaa utembee nayo sana kushinda hii maziwa yako. Daktari alikwambia kutembea na maziwa ndio sawa?
Afadhali hii inanizuia hiyo mate sana sana. Kwambia nimeboeka na
Najua kuboeka nayo. Sikuje tukae hapa kijamani na venye nakaa peke yangu hapa na watoto. Hmm?
naboeka,
Sana. Wewe uboeki
naboeka, nalala.
kulalalala. Lakini si unaona kuna sister yako anakusaidia.
Hata ndo amekuja.
Mm.
Tena hata pia ataenda kuna kazi zake.
Bado uko na bahati. Anita alikuwa huku jana.
Anita.
Mm.
Mm.
Akanipikia. Hata alinihurumia. Alikuwa anakaa hivi kidogo.
Mm.
Ameshaitana. Lucky, wacha kupata. Sasa nikamwambia sasa wewe uko na bahati.
Mm.
Sasa nakaka unajua sometimes tunawachukuanga wote wanne hivyo. Tunakaa nao room moja ndo wasisumbue ndo niwaone mahali pamoja.
We.
Juu the moment nitakaa hivi peke yangu, kurudi nipate wamenini, wamevuta hii TV stand wameleta hapa katikati.
Mm.
Hii kiti imesongeshwa huko.
Hii kiti mzito.
Eh. Sina kwambia nilikuwa nimekaa huko nikapata wamegonga TV. Sasa hii sina TV.
Ah, hii TV kubwa.
Mm? Eh.
We.
Sasa hii sina ni haiwaki hata. Walivuta kiti ya dining. Aki ya watoto guy. Walivuta kiti ya dining wakaenda wakafikisha pale.
Mm.
Kufika hapo wakapanda kwa TV stand. Walikuwa na kitu kwa mkono hivi, ilikuwa ni inakaa nini mwiko mwiko hivi. Mm. Walikuwa wanagonga kwa meza. Sasa mimi huyu mdogo ndiye anakuja kuniita ananiambia, "Mom, Lucky anagonga Cocomelon."
Cocomelon ndo hii.
Cocomelon siko kwa TV.
Oh.
Sasa nikasema, "Ui, Cocomelon gani inagongwa?" Na Cocomelon najua ni kwa TV. Kutoka nikapata alikuwa ashapasua. Sasa ikawakawaka ikiwa imepasuka hivyo kidogo, sasa hii haiwaki kabisa.
Eh, but ni kubwa sasa eh.
Mm. Ni watoto. Sasa nakuprepare, eh? Huyu akikuja, lakini wako ni mmoja hawezi kusumbua.
Naki.
Wako ni mmoja.
Akuwe tu mmoja hivyo, wawili inaweza pasuka chupa.
Lazima uzae mjaze dunia.
Unajua kama ni wawili maybe kama umezaa mara ya kwanza at least unajua kulea. Mimi hata sijui kubeba mtoto.
Hakuna formula ya kulea haki.
Nipate wawili.
Mm.
Hmm. Itakuwa mbaya.
Hakuna formula ya kulea. Sasa nikulete kamjuni umuone.
Eh, kam junior.
Sasa
Nianze kuprepare mapema.
Huyo ndiye amebaki akiwa siwezi struggle na yeye.
Nibebe katoto. Nianze kuzoea. Zoea hiyo sauti. Nisaidie hizo vitu za Bella hizo. Nitoe zangu niendelee kutafuna. Mm. Zimeenda wapi sasa? Natafuna vitu nakaa tu kama mbuzi kila saa. Siwezi kaa hapa.
Umeamka? Ndio huyu mwingine ameamka ananiita huku jamani. Mm. Sister ya Sara usimulike mtoto wangu.
Katoto ni kadogo.
Sana.
Mm.
Mm? Toto, Kuja uone kuna mtu anataka kutap blessings.
Lakini kamekuwa.
Lazima kakue jamani. Kunyonya lazima anyonye kwa wingi.
Eh. Baby.
Si venye ulimuona kwa hospitali.
Kamekuwa kakubwa.
Ndio huyo sasa. Karibu kwa motherhood.
Umetoka kwa usichana haki.
Niliona ile video alikuwa anasema Aki Bella, mbona unaogopesha sana? Si kuogopesha, ni kukwambia ukweli.
Kwambia. Eh, lakini wah, Bella yeye hiyo video hiyo.
Nini? Ya theater.
Ah, ah, ah. Hiyo ai.
Unajua kwa nini nilipost? Juu kuna watu wanasemanga watu wa nini? Ni kuangaza light. Kuna watu wanasemanga watu wa theater, watu wa CS wanakuanga wanaenda kutolewa mtoto.
We,
Sasa nikaonyesha venye mtoto anatolewangu.
niliogopa sana. Ni kazuri. Pia mimi very soon nitakuwa na kabeba kangu. Nisikie vizuri, nifurahie, nikuwe mama.
Nilikuwa naonyesha watu venye mtoto anatolewanga. Ati, oh, watu wa CS hawasikiangi uchungu.
Wala Bella, kwani hizo mashindano kwani eh?
Eh, lazima ishike tu hiyo shindano. Sasa
Hao watu wanakuanga wachawi ama wanakuanga tu normal?
watu wa gani?
Hao daktari.
Wanakuanga wachawi.
Eh, hizo shindano mimi hata sijaiona.
Hizo shindano lazima tu uzishike. Sasa isiposhika huwezi katwa.
Na mimi mwenyewe naogopa shindano, naweza lia hata the whole day.
Na mimi huwa nafikiria kwani nini ilikuwa inaniogopesha? Hizo shindano kama singekuwa mwoga wa shindano, ingekuwa ilishika kitambo sana.
Alafu zile sijui ni shindano ni nono, yani sijui si nono, ndefu.
Ndefu. Hiyo ni lazima imagine hiyo huwezi vuka hata kukua aje.
Niliona nikasema
Maybe sasa sema unataka kusikia uchungu na hiyo uchungu ya kukatwa hivyo huwezi sikia, utakufa.
hiyo nayo ni mbaya. Alafu sasa kitu ingine yenye nishtuka. Nilidhani maybe watu wanafanyanga hivi polepole hivi.
Sasa hapo usikie.
Niliona kisu imeingia rrrr, hiyo video hata nilitoa nikasema eh,
Usikiangi. Sasa hapo sasa usikiangi. Sasa ndio unasema oh, hiyo shindano lazima ishike.
lakini eh, nani hata hana huruma.
Hmm?
Hiyo kisu anaingiza. Niliangalia tu akaingiza hivi akafanya shwa.
Uka.
Akasema Mungu wangu, nikatoa hiyo video. Niliona ikiisha kama washamaliza.
Lakini sasa hivi mimi ndio huyu.
Eh, yaani mimi ndo nilisikia uchungu unajua. Kwa tumbo yangu venye niliona hiyo.
Lazima usikie hata mimi nikiedit hiyo video nilikuwa nasema tu
Mimi ndo nilisikia uchungu kwa tumbo yangu hadi mtoto akaanza kunini?
kukik.
Kugonga. Eh. Ah,
Eh, sasa ni hivyo usipoenda normal hiyo ndio ingine.
heri normal mara 200. Hiyo ingine, heri normal.
Nilisikia normal inakuanga tu cramps cramps.
Hata sijui.
Eh, kuna mtu alinitext akaniambia, "Hey Bella, normal unajua inakuanga tu cramps, yani unasikia tu yani ma contractions tu." Lakini CS, lakini sasa unajua sasa kuna uchungu saidi ya ndani ndani.
Mm. Basi siwache kufinya.
Nini, si finyi si trouser ndio hii nimevalia huku juu.
Bella wewe.
Nimevalia huku juu kwa tumbo. Kukatwa si ni huku chini.
Mm. Mungu asaidie
Lakini inaisha, naenda clinic kesho.
kesho.
Mm.
Mm. Lakini hiyo hosi ni nzuri.
Angalie. Sasa hiyo clinic ni ya kuniambia sasa unaweza anza kutembea ukienda Daktari sasa niambie sasa kidonda imejishikana vizuri, wafanye scan waangalie.
Saa hii ishaanza kushikana.
Kidonda ilishikana niki hata kabla nitoke OC.
Ah.
Sasa hiyo kuheal sasa inaenda kuheal polepole. Uterus ndo maybe naweza sema ijarudi ile yenyewe, bado inarudi.
Mm. Mm.
Maybe ndo maana kuna hiyo cramps ya ndani.
Oh.
Yeah.
Mungu asaidie tu wa mama.
Mm. Normal. Mungu asaidie. Okay, kupata jipata unazaa normal sasa, shukuru Mungu. Mm.
Nakwambia toka nione hiyo video yako. Hizi mazoezi kwa wingi, sitaki uvivu.
Fanya mazoezi.
Ah.
Lakini mtu ajitakiange hata mimi laki mazoezi nayo nilifanya.
Mm.
Mazoezi nilifanya sasa kitu ilikuja kutokea ni penye nini?
Ah.
Penye ilifika wakati nilipata fake labor.
Mm.
Hizo niko 41 weeks.
Mm.
Coil inaitwa aje? Hii umbilical cord ilikuwa imezunguka shingo.
Mm. Ya laki.
Eh.
Oh.
Ndio maana nikaenda CS. Sasa unaona mtu ajuangi. Mazoezi nayo utafanya. Nilitembea, sikuwa nakaa kwa nyumba. Mimi na Jay tulikuwa hapa kwa hapa. Nasema lazima tutembee. Hapa sikuwa naachwa.
Mm.
Kwanza hizi manini za mwisho mwisho.
Mm.
Sikuwa naachwa.
Hiyo siku nilipata fake labor. Hata nilitembea kwenda kwa hospitali ndio niseme, ai, naenda kupumzika leo. Hey, nikaambiwa there is no way.
Ni wewe.
Either choose CS ama ni. Sasa unaona ile sasa mzazi akwambia hapana, ngojea inaweza jifungua nini. Nikangojea wiki zingine 2. Nikaambiwa mtoto anazeekea kwa tumbo.
Anazeeka ama anakuwa.
Anazeeka. Anatoka kama mtoto. So ndo nikaambiwa I go for CS.
Wa?
Sasa ya pili huyu alikuwa breech. Alikuwa breech tena. Previous scar ndio ilikuwa inafanya nirudi huko.
Na ukianza na CS hiyo ya pili huwezi zaa tu normal.
Na depend umeachana na muda gani.
Oh, kwa hivyo ulifuatisha haraka haraka.
Eh.
Oh, kwa hivyo napenda hiyo kitu.
Sara, aki usiongee hivyo na wewe ni mwanamke. Utajipata kwa nakwambia Sara, utatoka hivi theater ama utoke hivi hospitali, Sara. Urudi na ushike mimba hiyo wakati. Tuone kama utatoa.
Mimi uchungu yenye nitasikia siwezi fanya hiyo makosa tena.
Msichana wako na mtoto?
Ah ah.
Ana. Ana sasa hata ana experience. Mimi ndo nakwambia.
Ah.
Huwezi jua kama uko fertile. Utarudi hivi ama maybe useme uzae normal, useme ujipe mwezi, si ndio?
Ah.
Upate mimba ingine.
Lakini mwezi
Utatoa?
Siwezi toa.
Ah, basi. So usijaji mtu useme mtu ati amezaa haraka ujaji.
Mimi nitakaa kama 5 months. Kwanza napona na heal.
5 months bila nini? Hadi 5 months.
Yeah, na heal kwanza nakumbuka hiyo uchungu.
Sarah, sidhani kama mwezi Sarah, sidhani kama wiki 2 itaisha.
Ah, babe.
Unaona usiporaruka sidhani wiki 2 itaisha. Mimi ndo nakwambia.
We.
Mwezi haiwezi isha sasa. Acha mwezi itaisha. Eh. Kwanza ngoja you are pregnant again. Na mtoto wa 2 months.
Naweza piga nduru.
Sasa utapiga nduru utafanya nini?
Eh.
Huwezi toa. Ama kama unaweza toa ni sawa.
Hauwezi. Nikikufa.
Ndio hiyo sasa.
Naweza kufa.
Ndio hiyo sasa. Sasa nikuwekea soda gani? Leo nimesahau maziwa, soda.
Mbona mimi sikunywangi soda? Na kunywanga maziwa na niko nayo hapa.
Nikuongezee ingine. Nikuchemshie ingine juu ni kama wewe ni mtu wa maziwa, nichemshe ingine ikaenge hapo.
Utachukua tu hii shopping yako.
Wow.
Sijui kuna zangu hapo ndani. Hebu angalia kama kuna kitu yoyote hapo. Pale chini kabisa.
Thank you. Hii wifi. Nini nini? Ni wifi?
Eh.
Oh, wifi.
Sasa utatoa tu hizo zangu alafu.
Umenipea wifi.
Wewe, hiyo ni yetu.
Alafu kuna kanguo hapa ndio yako.
Kuna nguo?
Thank you. Eh, ama si nguo. Nika kitambaa. Niko na nikanguo, acha nitolee. Nini?
Sawa.
Sara, utapata mimba ingine nitakuchekelea.
Mimba siwezi pata sasa hivi bila. Nitakuwa mwerevu.
Mimi najua sasa hata ni venye bado ni venye Jay hayuko.
Ati? Angekuwa
Pole pole.
Bella. Bella tabia mbaya.
Eh, pole pole.
Bella wewe.
Si nikwambia tu kweli, kwani ni uongo?
Alafu Bella ni hiyo kidonda.
Gani? Kwani mimi kidonda yangu iko wapi? Siko huku huku mbele.
Na sasa hivi eh?
Ah, yes, na nakwambia wewe. Hata wiki 2 haiwezi isha.
Bella unapenda msolobo wewe.
Sikupenda mtoto. Kwani mimi ni mti? Eh? Mimi si mti.
Bella.
Mimi si mti, mimi ni mwanadamu.
Bella, unajua umezaa na CS wewe.
Eh, si nimezaa na CS lakini sasa ina affect aje huko chini? Eh, ina affect aje huko chini?
Bella unapenda msolobo. Mungu wangu.
Wewe upendi?
Mimi sipendi.
Wewe ni venye hutaki kusema ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Hmm? Ni venye tu Jay hayuko.
Jamaa, Bella lakini. Huo muda ni kidogo sana. Wewe jipe muda upone.
Unaona, sasa tuseme for example, ingekuwa amepatikana kama jana hivi. Unataka kuniambia tungekaa tu hivyo? Tukiangaliana kama manini, my sister na brother.
Si uko mgonjwa?
Nini, niko mgonjwa wapi?
We?
Niko mgonjwa wapi?
Ah, Bella hukusikia uchungu wa siku. Ingekuwa tulisikia uchungu. Sasa ungekuwa hivi kabisa, umebana miguu zako kabisa.
Nikumwambia tu pole pole na mwage nje. Ngojea hiyo.
Jamani.
Eh, si ni hivyo. Sara, si ndo maana nakwambia.
Na akisahau Akisahau amwage ndani.
Nani? Ah, kwa nini asahau? No. Kwa nini asahau?
Bella, maajabu.
Eh, ndo nakwambia mwezi mmoja iwezi isha, Sara. I've given you an assurance.
Sasa je, angekuwa sasa ungekuwa umeanza.
Eh, si wiki 2 zishaisha.
So watu wa CS sijui anamalizanga sijui 6 months.
6 months ya kufanya nini?
Ndo mwanze kunini.
Ndo nianze kufanya sasa kazi ngumu ngumu. Kwani ni kazi ngumu?
Si ndo si ndo hiyo kwa kazi ngumu hiyo.
Hiyo si kazi ngumu.
Mungu wangu.
Sasa ina affect aje? Na sky iko huku mbele.
Mbele unajua hiyo ni nini inaweza ingia huko ndani itokee kwa hiyo kidonda.
Ai, haiwezi fika. Kwani Sara ukisoma uterus kwani ilikuwa inakaaje? Zinakaa hivi alafu wewe usifanye pia nikuelezee vitu.
Nielezee.
Eh, najua daktari hawezi sema lakini watu lazima tu wavunje hizo nini, si ati ni mimi peke yangu. Lazima watu wavunje.
Ah, babe. Wewe ushaona wapi mtu amezaa na CS na
Ni vile watu hawezi ongea huku ndani, watu wafanya CS na nini, waongeangi.
ongea, tunajua mimi na rekodi hapo.
Eh, si ndo nakwambia ni venye watu wasemangi, mimi niko free nakwambia nasema.
Eh?
Eh, hata laki ilikuwa hivyo.
Bella wa Msolomo.
Hata laki kwanza hata wiki 2 hazikuisha.
Eh,
Mm.
mnamsikia? Wewe Bella, wiki 2 hivi.
Eh.
Wa-
Eh, ndo nakwambia
Basi mimi ndo nilikuwa nafikirianga vibaya. Mimi nilifikirianga maybe miezi.
ni wewe na mtu wako ndo mnajijua hapo kwa nyumba. Mm? Hata daktari aseme si vizuri, utajipata tu. Sasa daktari ni
Daktari akiongea akirudia, mmenyenyekea mnasikiliza.
Maybe sasa kama utajipata umeshona huko chini iraruke, ndio utajipata umerudi kwa daktari umwambie "Eh, ulienda hivi na hivi," na utashona tu tena.
Mm. Ah,
Eh. Lakini sasa ina affect, hai affect kitu.
mimi sasa nimeogopa.
Risk tu ni mimba ingine hiyo tu. Hakuna risk ingine.
Na ukiweka shindano, tunaweza weka shindano.
Sasa hii siwezi weka shindano mpaka mwezi ishe. Mwezi na wiki 2 hivi.
Na unataka msolo sahii.
Mimi ndo nakwambia ni venye tu Jay hayuko. Si ndio nakwambia. Mm. Tungeenda withdrawal mpaka hii nini.
Mm.
Mm.
Waluya ndo hao.
Eh, acha nikuangalilie mtoto, watoto huyu mwingine ameamka siku anafanya vituko.
Ah, sawa.